Bana, nipatie pole rafiki yangu.
Pole.
Nipe pole bana.
Umefanya nini?
Jana bana, kuna bibie nilipanga naye date. Twende mahala bana. Unajua yeye kwao anatoka pande za Mbagala, mbali kweli. Kwa sababu tulipanga tukakutana mimi na yeye, ni sehemu ambapo nilipiga mahesabu kwamba kama atafanya huduma za mtandao wa simu ku request usafiri mpaka aje lile eneo la tukio, ingekuwa labda 7500 hivi 8000.
Okay.
Nishapiga mahesabu. Kwa fedha yangu pia kula na yeye kwenye ile date ingetosheleza vizuri kabisa. Kwa akanicheki bana, nishajiandaa nakuja, poa poa, uko vizuri, niko vizuri. Kafika time ya ku request sasa usafiri ili aje. Mimi nilikuwa najua dada huyo.
Dada sasa. Aha.
Nilikuwa najua kwamba akitoka Mbagala mpaka eneo la tukio huku Msasani fulani ni kama 700 7500 hivi. Akaniambia nataka ni request, nikamwambia sawa.
Hizi taksi mtandao.
Taxi mtandao. Nikamwambia sawa, request, nikamwambia na take care. Nikamwacha. Sasa baada ya muda akafika eneo la tukio. Kwanza alichukua muda mrefu kufika. Nikasema mbona bodaboda huwa zinawahi faster?
Okay.
Akasema sio mbaya. Akafika. Baada kufika bana, akaniambia nashuka, nishafika. Nafika pale rafiki yangu, na yupo na gari. Sasa mimi nikasema labda huenda akapewa lift labda na kaka yake.
Eh?
Mimi nilikuwa najua anabidi achukue bodaboda.
Na mlikubaliana achukue bodaboda au ulimwambia tu request taxi mtandao?
Ndo ya mwanzoni ya mchana. Mchana nimwambia kabisa taxi mtandao.
Mhm.
Lakini jioni sikajua kabisa itakuwa ni bodaboda. Nilikuwa nishaongea naye.
Ah, Raul.
Nilikuwa nishaongea naye bana, chukua bodaboda mchana.
Ehe, ehe.
Sasa usiku usimekuwaje tena kuja kwenye date pamoja na gari. Sasa mimi nikasema kwamba baba huenda ni kaka yake kamleta. Sasa bana, ananiambia bana nimefika, huyu bana anadai hela. Nafika pale 49,000. Kasema jamani shida nini? Sasa sababu mara ya kwanza kukutana naye na ni mtu ambaye nataka kudate naye, nikasema nisishangae sana. Nikatoa 49,000 nikiwa na maumivu makubwa sana rohoni. Nikalipa ile fedha. Tukaingia sanda. Sasa kule ndani 49,000.
Kutoka 7,500 mpaka 49,000.
Yaani nimeumia sana.
Na ulikuwa nayo hiyo hela?
Nilikuwa na lakini nilikuwa hapo pia tumeshakula, nishapiga tushakula. Labda kama pia kuna option pia ya kulala mfano. Nikishapiga mahesabu kwamba hela yangu inatosha. Sasa nikatoa 49,000 pale rafiki yangu. Naingia mule ndani tena kwenye kula tena hata 50. Sasa ni cheki zile chatting zetu mimi na yeye, nikakuta kwamba kumbe wakati namwambia take care haikwenda, ilikuja take car. Akatake car yule bibi akachukua gari.
Ah.
Sio unanielewa?
Kwa hiyo mchana mlipanga kwamba achukue bodaboda, alafu ukamwambia take car.
Achukue boda. Mimi nikamwambia take care.
Umemwambia take car.
Simu hii bana unajua kwenye kuchat nikaenda kule take car. Bibi kaja na gari pale tena, kaja na gari ambalo safi kweli kweli, na yule dereva anataka 49,000.
Ah. Au umepigwa mwenzangu?
Nikampatia. Sijapigwa mimi, nilikosea.
Umepigwa. Saa ingine kaja na mtu.
Hakuna, mimi nimeangalia kabisa pale ile nani mtandao ile.
Eh.
Kweli 49 kwa 49,300. Jamaa Tanzania 300.
Ah, nikajua labda alikuwa na mtu wake nini nini kamleta, alafu
Kwa bana mimi nilipanga tule vizuri basi nikamlisha pale kepe kikavu. Na kutoka hapo ndugu zangu twende makini. Hizi tekea hizi wanapotaka hawa watu kuchukua taksi mtandao huenda zinafika kule teka.
Teka, okay.
Yeah, kwa hiyo nilinyamaza lakini niliumia.
Sasa unaona.
ST Bongo, nyumbani kwanza.